Umair ibn Saadi fi kibarihi, tunamsoma sasa Umair ibn Saadi katika ukubwa wake. Lakum waditu, ninatamani sana, lakam waditu, natamani sana, anna li rijalan, kwamba mimi niwe na watu, mithla Umair ibn Saad, mfano wa Umair ibn Saad, liastaina bihim, ili nitake msaada kupitia wao, fi amali almuslimina, katika kazi za Waislamu. Maneno ya Umar ibn Khattab. Waqafna anifa, tumetambua muda wa karibu, yani punde, ala suratin fadhatin, sura ya kipekee, wadhia, yenye kung'aa, min hayati sahabiyi aljalil, kutokana na maisha ya kijana sahaba mtukufu Umair ibn Saadi fi sigharihi, katika utoto wake. Fataalau, sasa nakuombeni njooni, naqifil ana, tujue hivi sasa, ala suratin raiatin, juu ya picha iliyo nzuri, mushrikatin, yenye kung'aa, min, itokanayo, hayati hii, na maisha yake kijana huyo, fi kibarihi, katika ukubwa wake. Wasatajiduna, na hakika mtapata na kukuta, anna surata thaniyata, ya kwamba hii sura yake ya pili, lan taqil, haijapungua, anil ula, kunako ile ya kwanza, jalalan, kwa utukufu, wa bahaan, na mvuto wa kuvutia, ule mng'ao na muonekano wa upendezaji. Kana ahlu Himsa, walikuwa watu wa Himsa, shadidi tadhamuri, ni wengi wa mashtaka, min ulatihim, kutoka kwa viongozi wao, wanashtaki shtaki sana. Kathiri shakwa, wengi wa mashtaka wa malalamishi, minhum, miongoni mwao. Fama jaahum, hajapatapo kuwaijia, min wali, kutokana na msimamizi yoyote, illa wajadu fihi uyuba, isipokuwa watu hawa wa Himsa walimkuta msimamizi huyo ni kwamba ana aibu na dosari, yani hawana mwema wao. Wa ahsu lahu dhunuba, na wanamuhisabia makosa na madhambi. Warafau amrahu, wananyanyua mashtaka ya jambo lake, ila khalifati almuslimina, kwa kiongozi wa Waislamu. Watamannau alaihi, na wanatamani kwake kiongozi huyo, khalifa huyo, an yubdilahum, awabadilishie wao, man, ambaye huwa khairu min, atakuwa bora kuliko huyo walionaye. Kwa kila siku wanaomba wabadilishiwe watawala, akija huyu anataka tena abadilishiwe, akija huyu, mpaka Omar akachoka. Faazama al-Faruq, akafunga nia Faruq ridwanullahi alayhi, an yabatha ilaihim biwali, awatumie kiongozi, la yajiduna fihi mat'ana, hawatapata ndani yake mahala pa kumdonoa na kumchomachoma mikuki, Yani kumwaibisha, dosari zile, mahala pa kumkosoa. Wala yarauna fi siratihi, wala hawataona katika mwenendo wake maghmaza, sawa, mahala pa aibu, pa kumwekea aibu, sawa, pa kumwaibisha, mahala pa kumwaibisha. Fanathara kinanata rijali, akatandaza mfuko. Tulisema kinana ni ule mfuko wa kuwekea mishale. Akatandaza mfuko wa mishale wa watu wake. Ni kinaya maneno yake mzee, anatumia tumia maneno magumu magumu. Baina ya yadaihi, mbele yake, kwa maana nakusudia kwamba alichukua ule mfuko sawasawa unaokaa mishale ndani yake sawasawa, kwa sababu mfuko ule wa mishale huwezi kutandaza mfuko, ina maana utatandaza kilichoko ndani ya nini, ya mfuko ambao ni ile mishale. Sasa yeye kasema zake nini? Fanathara kinana, akatandaza mfuko rijali wa watu wake, lakini tutabainisha maneno. Maana yake ni kwamba akatandaza Mishale iliyokaa katika nini? Ule mfuko. Na anakusudia mishale hapa, anakusudia wale wapambanaji, watu wake wale. Sawa? Sawa, akawaweka mbele pale. Waajama, na akawa anauma au anang'ata idanaha, vile vijiti vyake, udan uda, kijiti kwa kijiti. Kwa maana kwamba baada ya kuwa ametandaza ile mishale yake, akawa anang'ata kijiti kimoja kimoja kwa kuangalia ule uimara wa mti. Sawa? Je, unakubali kutafunika au ukubali kutafunika? Maana yake sasa anaangalia katika jamii yake wale wanajeshi wake nani aliyo imara. Tuko pamoja eh? Umeelewa maneno yake haya? Falam yajid khaira min Umair bin Sa'd, hakukuta katika mti imara na mgumu kama Umair bin Sa'd. Wa ala raghmi, na ukiachilia mbali, min anna Umair, ya kwamba hakika huyu Umair kana idhaka, alikuwa muda huo, yadhribu fi ardi aljazira, anakwenda katika ardhi za visiwa. Yadhribu, anakwenda fi ardhi aljazira, katika ardhi za visiwa, min biladi Shami, katika kutoka katika miji ya Sham, ala ra'si jaishihi, akiwa kiongozi wa jeshi lake, alghazi, lipiganalo lipambanalo fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fayuharriru almuduna, na anazigomboa miji, anaiacha huru kutoka katika shirki. Wayaduku almaaqila, na anapasua, anavunja ngome za kijeshi za maadui. Tulisema almaaqila ni nini? Mahala anapokaa wanajeshi upande wa maadui eh? Wayakhdhi'u alqabaila, na wananyenyekea makabila mbalimbali kuingia katika Uislamu. Wayuqimu almasajida fi kulli ardhin, na anajenga misikiti katika kila ardhi. Wa ta'ataha, aliyoikanyagisha kadamahum, nyayo yake. Ala raghmi min dhalika, ukiachilia mbali hayo, faqad daahu amirul mu'minina, yani licha ya zaidi hayo yote anayoyafanya, faqad daahu amirul mu'minina, alimwita amiri wa Islam, wa ahida ilaihi, na akamwahidi yeye biwilayati Himsa, kumpa usimamizi wa kuwa wali wa pale Himsa. Wa amarahu, akamwamrisha bitawajjuhi ilaiha, kuelekea huko Himsa. Faadhana liamri ala kurhi, akatii amri lakini kwa chuki. Kurhi minu, yani kuto kuchukia, kuto kupenda kazi hiyo, kwa sababu walikuwa watu kama hawapendi mambo ya uongozi. Liannahu, kwa kuwa yeye kana la yu'thiru, alikuwa la yu'thiru, hafadhilishi shay'an, chochote, ala aljihad, la yu'thiru shay'an, hatangulizi chochote ala aljihadi, juu ya jihadi, fi sabilillah, yani hakuna anachokifanya kuwa ni bora yeye kwake yeye kama jihadi. Sawa bwana. Balagha Umairu Himsa, Umairi alifika katika mji wa Hims. Fadaa nnasa ila salati jamia, akawaita watu katika swala ya pamoja. Walama khudhiyati salatu, pindi ilipomalizika sala, khataba nnasa, aliwahutubia watu. Fahamida Allah, alimuhimidi Allah, wa athna alayhi, na kumpelekea sifa. Wa salla ala nabiyihi, na akamswalia mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, ayuha nnasu, enyi watu, innal islama hisnun mani'un, hakika Uislamu ni ngome iliyo imara. Na vizuri hapa andikeni hivi hapo chini, angalia kwenye uwazi, andika hivi, inna lilislami, andika hivyo sawa, ni kuandika hivyo sawa bwana. Inna lil islami, andika hivyo kwamba hakika ina Uislamu, yani Uislamu unayo hisnun, ngome, mani'un, imara, yani Uislamu unayo ngome imara. Inna lilislami mani'un, hakika una Uislamu ngome imara. Itakuwa ni sawa zaidi kuliko kusema innal islam, hakika Uislamu hisnu mani'un, ni ngome imara. Yani Uislamu wenyewe ndio ngome imara. Uislamu una ngome imara, itakuwa ni sawa. Wa babun wathiqun, Na Uislamu una mlango ulio madhubuti imara. Wa hisnul islami, na ngome ya Uislamu huu al-adlu, ni ule uadilifu. Unaona kama tafsiri ndio itanyoka kama hivyo eh? Alafu wababuhu, na mlango wake alhaqu, ni haki. Fa idha dukka alhisnu, itakapovunjwa ngome ya Uislamu ambayo ni nini? Ngome ya Uislamu ni nini? Uadilifu. Utapovunjwa uadilifu, sawa. Wa hutima albabu, na ukabomolewa mlango ukavunjwa. La yahtimannakum Suleiman, la yahtimannakum Suleimana wa jududu, sivyo? Na ukivunjwa na ukapasuliwa mlango, istubiha hima hadha din, kutakuwa kumehalalishwa ile yale yaliyozuiliwa katika hii dini yawe ni halali, maovu yatakuwa ni halali kufanyika. Wa innal islama, na hakika Uislamu, ma yazalu mania, hautoacha kuendelea ni wenye nguvu, mashtadda sultanu, mithali tu pale ambapo wafalme wao, wasimamizi wao, viongozi wao watakuwa ni wenye nguvu. Uislamu utaendelea kuwa ni wenye nguvu pale ambapo watawala watakuwa wana uwezo na pawa. Shekhe akaendelea kutoa mawaidha, anasema walaisa shiddatu sultani darba bisauti, sikusudii nguvu ya watawala, maimamu, mashehe ni kuwapiga watu na kuwatia jela. Lakini kuna mashehe nguvu zao ukimkorofisha unaenda jela shekhe. Wala katla bisaifi, wala kukusudia kwamba kupigana kwa upanga, sikusudii hivyo. Walakin qadaan biladili, isipokuwa kuhukumu kwa uadilifu, mambo kuyamaliza kwa uadilifu. Wa akhdha bilhaqi, na kushika ile haki itendeke. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, hata kama unamchukia mtu mfanyie uadilifu. Thumma nsarafa ila amalihi, kisha akaenda kwenye shughuli zake. Liyunafidha, kwa ajili ya kutekeleza makhtatahu, yale aliyoyapanga, lahum, kwao, ile mipango yake kwao, min dusturi, kutokana na kanuni au katiba, fi khutubatihi, kutokana na ile hutuba yake alqasira, fupi. Qadha Umair bin Sadi, alikaa Umair bin Sadi katika mji wa Himsa haulan kamila fi Himsa, mwaka kamili katika Hims, katika mji wa Hims. Lam yaktub khilalahu, hawakuandika ndani ya mwaka huo mzima, liamiri almu'minina, kwa amiri wa waumini, kitaba, barua. Walam yab'ath ila baiti almali almuslimina min alfai, wala hawakutuma katika benki ya Waislamu mali sawa, dirhaman wala dinara, dirhamu wala dinar. Fa akhadhat ash-shukuki tusawiru Umara, ikawa fa akhadhat ash-shukuki, ikaanza shaka, tusawiru, ikipita na kupenyeza, Umara, kwa Sayyidina Umar, idh, kwa vile kana shadida al-khashya, alikuwa ni mwingi wa kuhofia, ala ulatihi, juu ya watawala wake, min fitnati al-imara, kutokana na fitna za uongozi. Uongozi una fitna kali jamani. Watu mara moja tu mtu anafitinika, anakuwa sio shekhe tena wa dini, ni shekhe wa siasa, shekhe wa uchumi, wa kupiga vigavu, wanaitaga vigavu. Sawa sawa bwana. Shekhe wa madili. Yaani wewe ukimuonesha hela yuko tayari kuiabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini mambo ya elimu huwezi kumuona shekhe hata anafundisha Irshadi Muslim msikitini kwake. Na unashangaa mwezi wa Ramadhani kuna mashekhe badala ya kutulia kwenye misikiti yao kusomesha walau hata darasa ya Matinu Safina, shekhe. Wapi? Yeye yuko na mipango ya madili tu.
Bwana wewe ushekhe wako ushekhe gani? Kaa basi usomeshe hata Safina basi, Irshadi Muslim Babu Majaa, kaa usomeshe. Lakini wapi shekhe, ni mbio tu, ni shekhe wa madili tu, akiona hela anaiabudu. Na mnaweza kukatana mapanga hapo. Kuna hela, akishaona hela kwa kweli akili yote inahama kutoka tumboni, kutoka kichwani inaingia tumboni. Akili inahama kutoka kichwani inaingia tumboni, afu njaa inatoka tumboni inaingia kichwani. Yaani vinabadilishana hivi vitu viwili. Sasa uongozi una fitna yake. Fala maasuma indahu, hakuna aliyohifadhiwa kwake yeye ghaira rasulillah, isipokuwa kwa mtume. Faqala likatibihi, akasema kumwambia mwandishi wake, yani katibu wake, uktub ila Umair bin Sadi, hebu muandikie Umair bin Sadi, wa qul lahu, na umwambie, idha jaaka kitabu amiri lmuminina, itapokufikia kwako wewe barua hii ya amiri lmuminin, fadaa Himswa, naomba uiache nchi ya Himswa, wa aqbila alaihi, na umwendee, yani uende kwa Umar, kwa khalifa. Wahmil maka, na ubebe pamoja yako, ma jabaita min fai, yote uliyokusanya kutokana na mali almuslimina za Waislamu katika Baitul Mali. Talaqa Umairu bin Sadi kitaba Umar, akapokea Umair bin Sadi barua ya Umar radhiallahu anhu wa Umair, fa akhadha jiraba, akachukua mfuko zadihi wa chakula chake cha njiani, wa hamala ala atiqihi, akabeba begani kwake, kaswatahu, chombo chake cha chakula kama sahani hivi, wa wi'ai wudhuihi, na chombo cha maji ya udhu yake, wa amsaka, akashika biyadihi, kwenye mkono wake, harbatahu, mkuki wake, wa khallafa Himswa, akaiacha Himswa, wa imarataha, na uongozi wake, waraahu, nyuma yake, wantalaka, jamaa kaondoka, yahuthu lkhuta, akifanyiza haraka, mashia, tena kwa mguu, hana mnyama mashia ala qadamaihi, akitembea kwa nyayo zake, ila almadina, kutoka minasham ila almadina, kutoka Sham kwenda Madina kwa mguu, shekhe, hana hata usafiri. Fama kada yablughu Umair almadina, alipoingia Umair Madina, hata kana kad shahaba launuhu, paka akawa amebadilika rangi, wahazula jismuhu, kadhoofika na kukonda kiwiliwili chake, watala sha'ruhu, nywele zake zimekuwa ndefu, wa dhaharat alaihi, na ikaonekana juu yake, wa athau safari, tabu mazito magumu ya safari yanaonekana juu yake. Dakhala Umairu ala amiri almu'minina Umar ibn Khattab, Umair akaingia kwa amiri wa Islam Umar ibn Khattab. Faduhisha al-Faruq, akashangazwa Faruku min halatihi, kutokana na hali yake. Wakala, akasema, ma bika ya Umair, umepatwa na nini wewe, mbona uko katika hali? Faqala ma bi min shay, mimi mbona sina chochote ya amira almu'minin, mimi mbona niko poa tu. Fa ana sahihu muafa, mimi niko na afya safi kabisa, nimesalimishwa na Mwenyezi Mungu, sina maradhi wala nini. Bihamdillah ahmilu mai dunya kullaha, mimi hapa ni unaponiona pamoja yangu nimebeba dunia yote, tena dunia yenyewe wa ajuruha, ninaikokota min qarnaiha, kwa mapembe yake yote mawili, kwa maana kwamba kama amefananisha na mnyama anamkokota, ameyashika mapembe ya mnyama yote mawili. Faqala ni wapi tupo? Faqala wama ma'aka min ad-dunya, ni yapi ulionayo ya dunia? Wa huwa, hali ya kuwa Sayyidina Umar yeye yadhunu, anafikiria annahu, kwamba yeye huyu bwana Umair ibn Sa'd yahmilu malan, amebeba mali libaiti mali, kwa ajili ya benki ya Kiislamu, libaiti mali muslimina, kwa ajili ya benki ya Waislamu ya Kiislamu. Faqala, akasema mai jirabi, mimi na kamfuko kangu ka chakula, waqad wadhatu fihi zadi, nimeweka chakula changu cha njiani, wa mai qas'ati, na mimi na lisani langu hapa, akulu fiha, natumia kula ndani yake, wa aghsilu alaiha ra'si, ambayo pia ninaogea, ni kwamba ninaogea au naoshea kichwa changu, wa thiabi, na naufulia nguo zangu, wa mai qirba, na mimi na kichombo kile qirba, liudhui, kwa ajili ya udhu, wa sharabi, na kunywa na kinywaji changu. Thumma inna dunya kullaha ya amira almu'minina, kisha hiyo ndo dunia yote ya amir mu'minina, tabaun limatai hadha, sawa, inaofuata yani inaofuatana na vyombo vyangu hivi, wa fadlatun, na ziada, la hajata li, sina haja nayo, wala li ahadin ghairi fiha, wala kwa yoyote isipokuwa haya nilionayo.
Faqala Umair, Umair akasema, wa hal jita mashia, hivi umekuja kwa kutembea kwa mguu? Qala naam, nimekuja kwa mguu ya amira almu'minina. Faqala Umar, Umar akasema, ama utita min alimarati dabba tarkabuha, je, hukupewa kutokana na uongozi uliokuwa unaongoza mnyama ambao utakuwa unampanda? Faqala, akasema, hum lam yutuni, wao hawakunipa, wa ana lam atlubu minhum, na mimi sikuwaomba. Leo shekhe unataka uwe na gari tu kisha kuwa imamu wa msikiti. Faqala Umar, Umar akasema, wa aina ma ataita bihi li baitil mali, aya kiko wapi ulichokuja nacho katika baitul mali, katika mali za huko ulizokusanya? Faqala, akasema, lam ati bi shay, sikuja na chochote. Faqala Umar, Umar akasema, walima, kwa nini? Faqala, akasema, lamma wasaltu ila Himsa, pindi nilipofika katika mji wa Hims, jamaatu sulahai ahliha, nilikusanya wale wafaao katika watu wao, wawallaituhum, na nikawakabidhi majukumu, jamu fi faiihim, ya kusanya mali zao. Mimi sikujishughulisha na mali, niliwakusanya watu katika wanaofaa wabora wao, nikawaweka, nikawapa jukumu la wao kuwa ndio wanakusanya mali. Fakanu, wakawa kulama jamau shay'a min, wakikusanya kila wanapokusanya chochote katika hizo mali, istashartuhum fi amrihi, na washauri katika jambo la hiyo mali, wadhaatuhu fi mawadhihi, na wanaziweka katika mahala panapostahiki, wa anfaqtuhu ala almustahiqina minhum, na wanazitoa mali hizo kuwapa wale wanastahiki miongoni mwao. Faqala Umar likatibihi, akasema Umar kumwambia mwandishi wake, katibu wake, jaddid anha, jaddid ahada li Umair, mwandikie upya mkataba upya wa kuishi kule kutawala, ala wilaya Hims, katika kuisimamia Hims. Faqala Umair, Umair akasema, hiya hata hai hata ismu fi'il madhi, haiwezekani, hilo liko mbali kabisa. Fa inna dhalika shay'un la uriduhu, hicho kitu sikitaki kabisa cha uongozi. Walan a'mala laka wala li ahadi ba'daka, wala siwezi kukufanyia kazi yani siwezi kukubali kazi inayotoka kwa yoyote wala kwako ya kuwa kiongozi. Walan a'mala laka, sintokufanyia wewe, wala li ahadin, wala yoyote, baadaka, baada yako ya amira almu'minin, yani sitokubali uongozi. Wenzetu walikuwa wanaukimbia uongozi, sisi tunaukimbilia. Thumma sta'adhanahu bidhahabi ila qaryatin, kisha akamtaka idhni amiri almu'minin, anaomba idhni mimi niende ila qaryat, katika kijiji, fi dhawahi almadina, kilio nje ya mji wa Madina, kijiji ambacho yuqimu biha ahluhu, wanaoweka makazi wanakaa katika kijiji hicho ndugu zake. Faadhina lahu, akampa idhni ya kwenda huko. Lam yamdhi ala dhahabi Umairi ila qaryatihi, haikupita juu ya kwenda Umairi katika kijiji chake waktun tawilu, muda mrefu, hata arada Umaru, mpaka akawa amekusudia Umar an yakhtabira sahibahu, amjaribu kumtazama jamaa yake, wa an yastawthiqa min amrihi, na afanye taukidi, yani afanye yani kutaka kuthibitisha hali yake na amri yake. Faqala liwahidi min thiqatihi, akasema Sayyidina Umar kumwambia mmoja katika wanaowaamini, Yuda al-Harith, anaitwa jina lake Harith, akamwambia intaliq, nenda ya Harithu ila Umair bin Saad, kwa Umair bin Saad, waanzil bihi, na ufikie kwake, kaannaka dhaifun, kana kwamba wewe ni mgeni. Fa in raaita alayhi fa in raaita, ikiwa utaona alayhi, kwake yeye huyo Umair bin Saad, athara neema, ana athari ya neema, faud, urudi kama ataita, kama ulivyoenda. Wa in wajadta, ikiwa utakuta halan shadida, ana hali ngumu, faatihi hadhihi dananira, mpe hizi pesa. Wanawalahu suratan, akamkabidhi mfuko, fiha, ndani yake miatu dinari, kuna dinari 100 za dhahabu. Fantalaka alharith, akatoka Harith, hata balagha qaryata Umair, mpaka akafika kwenye kijiji cha Umair bin Saad. Fasala anhu, akamuulizia, fadula alayhi, akajulishwa alipo. Falamma laqiyahu qala, pindi alipokutana naye akasema assalamu alayka wa rahmatullah. Faqala Umair wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min aina qadimta? Umair akamuuliza yule bwana, umekuja kutoka wapi? Faqala, akasema min almadina, metoka Madina. Faqala Umair, kaifa tarakta almuslimina, vipi umewaacha Waislamu? Faqala bikhairi, nimewaacha wako salama. Faqala Umair, Umair akasema kaifa amirul mu'minina, vipi amirul mu'minina?
Faqala, jamaa akasema sahihun salihun, yuko vizuri na afya kabisa, hana neno. Faqala Umair, Umair akasema alaysa yuqimu alhududa, je anasimamisha hadi kwa wanaokosea? Qala bala, akasema ndiyo. Walaqad darabna lahu, amempiga mtoto wake lifahisha, kwa uzinifu wa taha aliofanya mtoto wake. Lakini hadithi hii ni dhaifu jiddan ya maelezo haya kwamba kuna kijana wa Saidna Umar aliozini akampiga mpaka akafa na yuko anampiga tu. Ni hadithi dhaifu sana, sema tu imepokelewa pia katika vitabu vya tarehe, lakini ni dhaifu mno. Faqala Umair, Umair akasema Allahumma ain Umara, e Mola nakuomba umpe msaada Umar, umsaidie Umar. Fa inni, hakika mimi la a'lamuhu, simjui Umar illa navyomfahamu, shadida alhubbi laka, ni mwenye mapenzi makubwa sana kwako. Aqama alharithu fi dhiyafati Umairi, akakaa Harith kwa ugeni wa Umairi ibn Saadi thalatha layali, mausiku matatu. Fakana yukhriju lahu fi kulli laila, akawa yukhriju lahu, akimtolea yeye katika kila usiku, qursan minashairi, mkate utokanao na shairi. Shairi inataka kufanana na kamhi na ngano. Falamma kana yaumu thalithu, pindi ilipokuwa siku ya tatu, qala lilharithi, alisema kumwambia Harithi, rajulu min alqaumi, mtu katika jamaa, laqad ajhadta Umaira, kwa kweli umemdhikisha sana, umempa dhiki sana Umair, na sio Umair peke yake, wa ahlahu, na jamaa zake. Falaisa lahum illa hadha alqurs, wenyewe hawana cha kukulisha isipokuwa huu mkate, alladhi yu'thirunaka, ambao wanakufadhilisha kukupa wewe, alladhi yu'thirunaka bihi, ambao wanakutangulizia kukupa wewe, ala anfusihim, kuliko nafsi zao. Wao hawana chakula isipokuwa hicho wanachokupa ndio walikuwa wale wao, lakini wanaona hizi siku zote tatu hizi chakula chao mnakuwa wanakupa wewe, hawana wao, wana njaa leo ya siku ya tatu, utawaua mzee. Falaisa lahum, hawana wao, illa hadha alqursu alladhi yuthirunak, isipokuwa huu mkate ambao wanakufadhilisha wanakukutangulizia wewe, yuthirunaka bi, wanakutangulizia kwayo mkate huo, ala anfusihim, kuliko nafsi zao. Waqad adarra bihim aljuu waljahdu, njaa imewadhuru mno na tabu kubwa, kwa sababu hawana chochote isipokuwa ni huu mkate ndio chakula chao, lakini wanakupa wewe. Yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Fa in raaita, ikiwa itakupendeza, antatahawala anhum, hama kutoka kwao, ilayya, uje kwangu, fafal, naomba ufanye hivyo. Bwana mmoja alijitokeza tu akamwambia, bwana, hata wao watu na njaa, hebu sikiliza, hao watu hawana kitu, hali ni ngumu, huu mkate wanakuletea ndio chakula chao. Sasa wana siku tatu hawali, kwa kuwa chakula chao hicho walikuwa wale wao wanakupa wewe. Sasa naomba uje kwetu, njoo kwangu, hebu ondoka, uwape pumzi ya jamaa. Inda dhalika, zama hizo, akhraja alharithu dananira, akatoa yule Harithu zile pesa, wadafaha ila Umair, akamkabidhi Umair. Faqala Umair, Umair akasema ma hadhihi, ni kitu gani hichi? Faqala alharithu, Harith akasema ba'atha biha ilaika amirul mu'minin, amekutumia kwazo amirul mu'minina. Faqala, akasema ruddaha ilayhi, mrudishie pesa hizi. Waqraa alayhi salam, na umsomee salam, umtolee salamu. Waqul lahu, mwambie hivi, la hajata li Umair biha, Umair hana haja na hizo pesa. Fasahat imraatuhu, mke wake akanyanyua sauti, mke wa Umair bin Saad alikuwa ndani. Wakanat tasma, walikuwa akisikia ma yaduru, yanayoendelea baina zaujiha wa dhaifihi, baina ya mumewe na mgeni wake. Waqalat, akasema khudhha, mkewe akamwambia mume wake zichukue ya Umair. Fa in ihtajta, ikiwa utazihitajia ilaiha, mali hizo, anfakta, utazitumia. Wa illa, na kama hautozihitajia, wadaataha, utaziweka fi mawadhiha, katika mahala pake. Falmuhtajuna huna kathirun, wahitaji katika mji wetu, kijiji chetu ni wengi, utawapata hao. Falamma samia alharithu qaulaha, Harith aliposikia maneno ya yule mama mke wa Umair bin Saadi, alqa dananira, alizitupa zile pesa baina ya dai Umair, mbele ya Umair, wansarafa, jamaa akaondoka zake. Fa akhadhaha Umair, akazichukua zile pesa Umair, wajaalaha fi surarin, akaziweka kwenye mifuko mifuko, saghiratin, vidogo. Walam yabit lailatahu, Hazikulala zile pesa usiku wake, tilka ule, ila baada, wala miyabit, wala hakulala lailatahu usiku wake ule, lailatahu tilka usiku wake ule, ila baada an wazaaha, isipokuwa ni baada ya kuzigawa, baina dhawil hajati, baina ya wale watu wenye haja na shida, wa khassa minhum, hasa hasa miongoni mwao abna ashuhadai, watoto wale baba zao waliokufa mashahidi vitani. Walikuwa hawana haja na dunia kabisa, ni watu walijitoa kwa ajili ya Allah. Ada al-Harith ila al-Madina, Harith alirudi Madina. Faqala lahu Umar, akamwambia Umar, ma raaita ya Harith, umeona nini Harith huko? Faqala, akasema halan shadida ya amira al-mu'minin, ana hali ngumu sana yule jamaa. Faqala Umar, adfata ilayhi dananira, je, umempa zile pesa? Faqala naam ya amira al-mu'minin, ndio. Faqala Umar, Umar akasema wama sana biha, wama sana biha, amezifanyia nini? Faqala la ajri, akasema wallahi sijui. Wama adhunnuhu yubqi li nafsihi, na sidhani kama atakuwa amezibakiza zile pesa kwa ajili ya nafsi yake. Minha, kutokana na zile pesa, dirhaman wahida, hata dirhamu moja. Fakataba al-Faruq ila Umair, akaandika Saidna Umar barua kwa Umair, yakulu, inasema idha jaaka kitabi hadha, itakapokuijia barua yangu hii, itakapokuijia barua yangu hii, idha jaaka kitabi hadha, itakapokuijia barua yangu hii, fala tadauhu min yadika hata tukbila alayya, usiiweke kwenye mikono yako mpaka huo umenijia. Fala tadauhu min yadika, usiiweke kuitoa katika mikono yako hata tukbila alayya, mpaka unielekee kunijia mimi huko. Tawajjaha Umair bin Sa'd ila al-Madina, akaelekea Umair Madina. Wa dakhala ala amiri al-mu'minina, akaingia kwa amiri al-mu'minina. Fahayahu, akamsalimia Umar wa rahaba bi, na akamkaribisha. Wa adna majlisahu, na akamsogeza kwenye kikao chake karibu. Thumma qala lahu, kisha akasema ma sana'ta bidananiri ya Umair, umezifanyia nini zile pesa ewe Umair? Faqala, akasema wama alayka minha, kwani wewe unazihitajia nini ya Umar, ewe Umar? Baada an kharajta li anha, baada kuwa umeshazitoa kwangu mimi hizo pesa, unaziulizia nini? Faqala, akasema azamtu alayka, na kuwapia kwako wewe, antukhbirani bima sanata biha, naomba unieleze kwa kile ulizozifanyia pesa hizo. Azamtu hapo ni kuapia. Azamtu alaika, ninakuapia wewe, imebadilika sawa. Azamtu alaika, ninakuapia wewe juu yako wewe, antukhbirani, naomba unieleze bima sanata biha, umezifanyia nini zile pesa. Faqala, akasema iddakhartuha linafsi, nimeziweka akiba kwa ajili ya nafsi yangu, liantafia biha, ili ninufaike nazo pesa hizo, fi yaumin, katika siku ambayo la yanfau fihi malun wala banun, hazitowafaa watu mali wala watoto. Fadamaat aina Umara, yakatoa machozi macho ya Saidna Umar. Waqala, akasema ashhadu annaka min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, wallahi nakushuhudia wewe ni katika wale ambao wanatanguliza kuwapa wengine kuliko nafsi zao, japo wao wana shida. Thumma amara lahu biwasqi, kisha akatoa amri kumpa kipimo min taami, cha chakula, wa thaubaini, na nguo mbili. Bilwasqi, angalia hapo ni kilo 60 sawa. Faqala Umair, Umair akasema amma taamu, ama maswala ya chakula hizi kilo 60, fala hajata lana bihi, sisi hatuna shida nazo ya amira almu'minina. Faqad taraktu inda ahli, nimeacha kwenye familia yangu swaaini, kilo 2 min shairi za ngano, hizo zinatutosha. Wa ila an naakuluhuma, tutazila hizo kilo 2, yakunu Allah, atakuwa Mwenyezi Mungu azza wa Jalla qad jaa birizqi, atakuwa ameshatuletea riziki nyingine. Yani mpaka kumaliza zile kilo 2 Mungu atakuwa ameshatuletea riziki nyingine. Hizi kilo 60 mimi sizihitaji, sawa. Nyumbani kuna kilo 2, mpaka zile tutumie tumalize, itakuwa Mungu ametupa riziki nyingine. Hawa ndio ambao waliufanya Uislamu ukatufikia wewe na mimi.
Wa amma thaubani, ama hizi nguo mbili, fa akhudhuhuma, hizi nitazichukua, li ummi fulani, yani kwa sababu ya mama fulani, yani zaujatahu, anamkusudia mke wake. Akasema faqad baliya thaubuha, kwa sababu nguo zake zimeoza, wakadat tara, na anakaribia kutembea bila nguo, yani uchi wake kuonekana. Lam yamdhi tawilu waqtin, haikupita muda mrefu, ala dhalika, juu ya hilo, ala dhalika liqai, juu ya mkutano huo wa kukutana baina al-Faruqi wa sahibihi, baina Saidina Umar na jamaa yake, hata adhina Allahu li Umair, mpaka Mwenyezi Mungu alitoa idhni kwa Umair ibn Saadi bi an yalhaqa bi nabiyihi, akakutane na mtume wake, wa qurrati ainihi, na tulizo ya jicho lake Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Baada an talat ashwaquhu, baada ya kurefuka matamanio yake, ila liqaihi, ya kwenda kukutana naye. Famadha Umairun, Umairi aliondoka, fi tariqi al-akhirah, kwenda kwenye njia ya akhira, wadi'a nafsi, mtulivu wa nafsi, wathiqa al-khatwi, wathiqa al-khatwi, mwenye kujiamini hatua zake wa mwendo anaokwenda, hana wasiwasi. La yuthqilu kahilahu, hakutia uzito mabega yake, yani hakubeba uzito kwenye mabega yake, shay'un, chochote, min ahmali dunia, katika mizigo ya dunia. La yuthqilu, hakuwa na uzito. La yuthqilu kahilahu, mabega yake hayakuwa yamebeba uzito, shay'un, ya chochote, min ahmali dunia, itokanayo na mizigo ya kidunia. Wala yaudu dhaharahu, wala haikuwa uzito, wala yaudu dhaharahu, wala mgongo wake haukuwa una uzito. Ibun, ya uzito ya mizigo, min athqaliha. Nirudie hapo. Wala yauduhu, wala yaudu dhaharahu, haukuwa mgongo wake una uzito. Sawa. Wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Wala yaudu, wala hana uzito, dhaharahu, mgongo wake. Wala yaudu, wala hana uzito, dhaharahu, mgongo wake, ibun, katika mizigo, au ibun, kutokana na uzito, min athqaliha, inatokana na mizigo yake ya kidunia. Maneno ameyarudia rudia na yanafanana, ndio maana najaribu ili usichanganye maneno. Wala yaudu, wala hana uzito, dhaharahu, katika mgongo wake, ibun, kutokana na mzigo, min, au kutokana na uzito, ibun za kuwa uzito au mzigo, min, utokanao, athqaliha, na mizigo ya kidunia. Athqaliha, kutokana na mizigo ya kidunia. Alikuwa mgongo wake mwepesi, yani hajabeba mizigo mizito katika mabega yake ya madhambi, wala mizigo mizito kuibeba katika mgongo wake. Alladhi anqadha dhahrak, madha, ameenda, laisa mahu, hana pamoja naye, pamoja na yeye, illa nuruhu, isipokuwa nuru yake, wa hudahu, na mwongozo wake, wa war'uhu, na uchamungu wake, wa taqwahu, warauhu wa taqwahu ni maana moja, lakini daraja zinatofautiana. Alwara ni kitu kingine kinachofanana na uchamungu, na takwa ni uchamungu ambao ufanani na wara. Falamma balagha al-Faruq, falamma balagha al-Faruqa na'yuhu, pindi ilipomfikia Al-Faruq Saidina Umar na'yuhu, taarifa ya tangazo la msiba wake, taarifa ya tangazo la msiba. Na'yu ni tangazo la msiba, taarifa ya tangazo la msiba wake. Washaha alhuznu wajhahu, ilifunikiza huzuni katika uso wa Saidina Umar. Lakini sio hivyo tu, Wa'tasara al-asa fuadahu, huzuni ilikamua moyo wa Saidna Umar. Wa'tasara al-asa fuadahu, huzuni masikitiko yalikamua moyo wa Saidna Umar. Waqala, akasema, waditu, natamani mimi, waditu anna li, natamani niwe ya kwamba mimi niwe mimi rijalan, na watu mithla Umairi, mfano wa Umair bin Saadi, astainu bihim, ni watumie msaada kupitia wao, fi amali almuslimina, katika kazi za kuwafanyia Waislamu. Radhiyallahu an Umairi bin Saadi wa ardahu, faqad kana namata farida baina rijali, hakika alikuwa namata ni mfano farida wa kipekee baina rijali, baina ya watu katika jamii aliyokuwa naisha. Watilmidha, na alikuwa ni mwanafunzi mutafawiqa, aliyofaulu kwa hatua za juu sana, fi madrasati Muhammad bin Abdullah, katika madrasa ya bwana Muhammad bin Abdullah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu an sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in, walhamdulillah.